Bado tupo Kariakoo, katikati ya mji kabisa hapa Dar es Salaam Tanzania, kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki wadau pia ambao wanafanya kazi Kariakoo kwa miaka yote kuhusiana na changamoto ambayo imetokea siku ya leo ya Jumamosi hapa Kariakoo ya gorofa kuanguka. My brother.
Kwa majina anaitwa Benjamin Mushi. Ni mfanyabiashara wa hapa Kariakoo. Nafanya biashara zangu mtaa wa Raha na Nyamwezi.
Raha na Nyamwezi.
Ndio.
Na umeipata taarifa hii ya gorofa kuanguka?
Taarifa hii nimeipata nikiwa kwenye basi nikiwa natoka nyumbani kwangu eneo la Kimara Temboni. Nilikuwa kwenye mwendokasi nikapigiwa simu nikaambiwa huko Kariakoo, nikamwambia hapana, mimi bado sijafika Kariakoo, niko kwenye basi. Umeshapata taarifa kilichotokea Kariakoo? Nikamwambia bado sijapata, ndio akanijuza akaniambia kwamba kuna gorofa ambalo liko mtaa wa Manyema na Kongo pale limedondoka. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nikaja Kariakoo, nikaendelea na safari yangu ya kuja Kariakoo.
Okay. Umefanikiwa kufika pale kwenye jengo?
Kwa kiasi fulani nimefanikiwa kufika pale ijapokuwa wamefunga barabara pale kwa ajili ya usalama. Kuna pale kuna polisi, kuna wanajeshi, kuna tuseme vikosi vya uokoaji vinaendelea pale. Kwa hiyo sisi hatukufika karibu sana
Kwa hiyo barabara hazifikiki pale kwa sasa hivi.
pale, barabara hazifikiki, lakini mimi nilifika mpaka nilikaribia jengo kabisa. Eneo la tukio nilifika na nilikaribia jengo.
Wewe mzoefu wa Kariakoo, kwa mtu asiyefahamu hilo jengo limebeba rosheni ngapi?
Pale ni kama rosheni tatu. Na lile jengo ni jengo la kizamani, lakini linafanywa ukarabati,
Ah, wanalikarabati.
wanakarabati. Ni jengo la ghorofa tatu na chini lina underground.
Okay. Kwa watu ambao wamekupigia simu au labda stori za hapa na pale, nini chanzo hasa kilichopelekea mpaka lile jengo kushuka? Maana liko miaka mingi sana.
Unajua kwa mashuhuda wa kawaida ambao wako pale, watu ambao ndio wanashinda pale, walichokisema pale kwamba ile ghorofa limefanyiwa ukarabati kule juu, ina maana kwamba palifanywa ukarabati, kwa hiyo zilipandishwa tofali kule juu kwa ajili ya kugawa ili kuweza kutoka labda mastoo mengi zaidi, biashara iweze kufanyika nyingi. Kwa hiyo zile tofali nazo zinaongeza uzito kule juu na kule chini, ina maana kwamba walikuwa wanafanyia ukarabati. Kwa hiyo walipokuwa wanatengeneza kule chini, ina maana wanagonga, wanavunja kule chini. Kwa hiyo ina maana wakali disturb lile jengo, kwa sababu kule chini walikuwa wanajenga na kuna mafundi ambao, kwa hiyo kwa pale watu wanavyoongea na ilivyo, maana mimi hata juzi nilipita pale kule chini underground hamna maduka kufanya kazi, wala watu kule walitolewa ili pafanywe ukarabati. Kwa hiyo ina maana kwamba walikuwa wanataka watoboe, ninavyosikia walikuwa wanataka watoboe gorofa hiyo, watoboe na nyingine chini kwa chini.
Chini kwa chini.
Yani ili aweze kutokeza kwenye gorofa nyingine, maana nayo ina underground.
Okay. Hizi ghorofa mbili ni za mtu mmoja?
Hiyo kwa kweli siwezi kujua. Siwezi kujua.
Kwa hiyo ilikuwa inataka kutobolewa chini ghorofa hili kutokea ghorofa la pili.
Maana kutoboa magorofa Kariakoo ni kitu cha kawaida tu. Unaweza ukapita ukuta ameunganishwa hata manne.
Kwa tunaweza tukaingia kwenye ghorofa hili chini, tukaenda kutokea ghorofa la nne.
La nne chini.
Ni vitu vya kawaida kabisa kwa Kariakoo.
Ni vitu vya kawaida. Ndio.
Okay.
Ndio.
Tunajifunza nini sasa inapotokea matukio makubwa kama haya ambayo yanasababisha labda vilema au majeruhi, watu wengi kuumia au kupelekea vifo kabisa?
Cha kujifunza kipo. Kwanza kabisa tuseme kabisa kwa watu walioko hapa Kariakoo, mtu yeyote wanajua kabisa kwamba kilichotokea pale ni uzembe. Na ujenzi unaoendelea hapa Kariakoo na uzembe mkubwa sana. Tuseme mamlaka, kuna mamlaka ambazo zinafeli kufanya kazi yake na kusimamia kazi vizuri.
Okay. Mamlaka.
Mamlaka inayotakiwa isimamie na kukagua. Kama miaka ya nyuma tulikuwa tunaona ghorofa ikijengwa, watu wa maengineer wa serikali wanakuja wanakagua, wakifika mahali wanasimamisha ghorofa, ghorofa wanarekebisha. Lakini sasa hivi wewe unaona ghorofa inajengwa tu, sijawahi kumuona tena kama engineer yote wa serikali au watu wa mipango miji wakoje. Na pia msongamano uliopo Kariakoo ni mkubwa sana.
Inawezekana kweli kukawa kunaendelea ujenzi alafu serikali isiwe na taarifa juu ya huo ujenzi kweli?
Ndiyo, inawezekana, kwa sababu mtu anayejenga ghorofa ina maana kwamba anatumia hela na yeye anaangalia unafuu wake. Kwa hiyo na uwezekano hela ina uwezo wa kufanya kitu chochote kile na kufanya mtu hata badala ya kufika site akapelekea tu taarifa pale na asiende, akaangalia taarifa zake kwenye makaratasi tu na akamaliza pale pale, akamwambia bwana, basi tunaendelea hivi na hivi na hivi na asifike. Hiyo inawezekana.
Shortcut hizo.
Inaitwa shortcut.
Hiyo ni shortcut ya.
Kwamba kupitia fedha nini unaweza ukapewa taarifa yoyote.
Lakini sasa ndio inakuja kuleta madhara makubwa kama haya. Kama serikali ingekuwa inasimamia na ikafuatilia pale tatizo lililotokea pale kihalali kabisa, kiuhalisia. Pale kuna watu ambao wamefanya uzembe mkubwa sana na kuna hatua ambazo zinatakiwa zichukuliwe, lakini utashangaa kwamba hiki kitu kitaisha hivyo hivyo Juu kwa juu, kwa sababu kama ile ghorofa miaka yote ilipo, lakini ilipoanza kufanyiwa ukarabati tayari ina maana kwamba kuna watu wameenda kufanya yani kuna watu ambao wamesababisha mpaka ile ghorofa imeanguka.
juu kwa juu. Okay. Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza vingi sana kupitia hii
Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Lazima tufike mahali tuwe wastaarabu, tujifunze wenzetu walioendelea, nchi zilizoendelea wanafanyaje kazi, na sisi tufanye kazi hiyo.
Ila tuna wakandarasi wazuri sana Tanzania.
Sawa, tuna wakandarasi wazuri, lakini bado katika kiwango ambacho ukiangalia hata kazi wanazo majengo yanavyojengwa Kariakoo yanakuwa yanabanana, hamna sehemu za huduma za kijamii kama vile fire, kwa sababu hata leo magari yaliyokuja ya fire hayakufika pale, yaliishia kule barabara ya mwendokasi. Hata ambulance ziliishia kule barabara ya mwendokasi. Magreda anakuja anashindwa kufika pale. Malori yanayotoa mchanga pale anashindwa kutoka, msongamano. Hata kiongozi wetu wa nchi, waziri mkuu, alifika na kufika eneo la tukio pale alishia mwendokasi.
Biashara zimekuwa nyingi sana Kariakoo.
Sawa, lakini lazima uweke utaratibu na upangilie barabara. Kwa mfano barabara zamani mwanzoni Kariakoo ilikuwa ina mpangilio. Kuna barabara ambazo zilikuwa zinaingiza magari hazitoi. Lakini sasa hivi unakuta hata haijulikani tena. Barabara yote inaingiza inatoa. Mtu mwenye guta analeta anapaki katikati ya barabara, machinga anapanga hapo hapo barabarani. Mtu mwenye pikipiki naye anaweka kijiwe chake cha pikipiki hapo barabarani. Kwa hiyo inakuwa kwamba ni vurugu mechi.
Sasa asilimia kubwa pia Kariakoo ni machinga, si ndio?
Ndio.
Tutawezaje kuwatoa wale ili kama kusafisha mji fulani ili hata changamoto hizi zinazotokea gari ziweze kufika kwa wakati? Unafikiri inawezekana kweli kuwatoa watu?
Inawezekana kuwatoa, lakini lazima serikali ijipange sana, kwa sababu kuwatoa machinga hao ni gharama. Huwezi kuwatoa kuwapeleka mbali, lazima uwaweke hapa hapa mjini. Lakini serikali haijafanya juhudi mahususi za kuhakikisha kwamba wamachinga tunakabiliana nao vipi, kuwaweka kae hapa hapa mjini na barabara ziwe zipitike.
Okay.
Yaani bado jitihada hazijatumika za kutosha, kwa sababu huwezi kumchukua machinga Kariakoo ukamwambia kwamba aende labda Jangwani, wakati wafanyabiashara wapo Kariakoo, wageni wanaokuja kutoka Kongo, Burundi, Rwanda wote wanakuja Kariakoo hapa. Kwa hiyo hawezi kwenda kumfuata machinga labda amepelekwa sijui labda Chanika labda au wapi. Kwa hiyo lazima wamachinga wapangwe, lakini wawe hapa hapa mjini, kuwe na utaratibu mzuri. Hiyo inawezekana.
Okay. La mwisho sasa la kumalizia kuhusiana na tukio hili zima la gorofa kuanguka, una wewe kama mdau wa Kariakoo, mfanyabiashara pia wa Kariakoo, huko miaka mingi hapa, una lipi la kuzungumza la mwisho kabisa kuhusiana na changamoto hii ya magorofa kuanguka hapa Kariakoo?
Mimi ninachotaka ni shauri serikali. Nataka ni shauri serikali, hebu ichunguze haya magorofa yanayojengwa, alafu serikali isimame kwenye nafasi yake. Serikali ikisimama kwenye nafasi yake, haya matatizo hayatatokea. Wakiona mtu anabomoa mahali, waende wachunguze, anabomoa bomoaje, anataka afanye nini? Mbona hata kwenye miji midogo midogo kama huko ukienda mikoani unakuta wanafuatilia, lakini hapa Dar es Salaam unakuta matatizo kama haya yanatokea. Na maana hapa Dar es Salaam kuna tatizo.
Okay. Ni hayo tu.
Ya kwangu ni hayo tu.
Unafahamika kwa majina gani kwa mara nyingine tena?
Mimi naitwa Benjamin Mushi.
Okay. Bana, ni brother Benjamin Mushi huyo anapatikana pia Kariakoo hapa. Sijui unafanya biashara gani?
Mimi nafanya biashara ya kuuza vitenge.
Vitenge. Anapatikana Kariakoo hapa. Hayo ni maoni yake kuhusiana na tukio zima ambalo limetokea leo Jumamosi hapa Kariakoo ya gorofa kuanguka. So bado tunaendelea kupata maoni mawili matatu kutoka kwa wadau hapa Kariakoo. Asante sana.